Kile kikosi kabambe, kikosi makini, kikosi jasiri na chenye weledi wa hali ya juu cha jeshi la polisi tukishirikiana na kikosi kazi kinachopambana na ujangili kanda ya Ziwa, jana tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2019 kilifanikiwa kwenye majira ya saa 3 asubuhi huko katika msitu uliopo katika milima ya Digodigo na Samunge, kijiji na kata ya Digodigo, tarafa ya Sare, wilaya ya Ngorongoro na mkoa wa Arusha, kilifanikiwa kuangamiza majambazi wawili hatari. Narudia, kilifanikiwa kuangamiza majambazi wawili hatari na waliokuwa wakitafutwa kwa muda mrefu kwa tuhuma za unyang'anyi, utekaji wa watalii, wafanya biashara na wachuuzi wa mifugo wa ndani na nje ya nchi. Uhalifu huu wamekuwa wakiufanya kwenye maeneo mbalimbali ya huko wilaya ya Loliondo pamoja na Ngorongoro. Katika tukio hilo kulikuwa kuna majibizano ya risasi yaliyochukua takribani dakika 75. Piga ni kupige, bipu na piga, na piga unapigwa. Katika tukio hilo ambalo wenyeji na wananchi walikuwa wakishuhudia milindimo ya risasi kwa dakika 75, baada ya dakika hizo kuwa kimya, vijana wetu shupavu walifanikiwa kuwafikia majambazi. Jambazi huwezi kumfikia hivi hivi mpaka kwanza upunguze nguvu au unyang'anye silaha. Ndipo walipowakuta wakiwa wana bunduki moja aina ya AK47 na risasi 20 zilizosalia, na mini zingine zilikuwa zimeingia motoni. Baada ya watu hao kunyamazishwa na kutangulizwa mbele za haki, walitambuliwa kwa majina yafuatayo. Mmoja anaitwa Kulima son of Albert alimaarufu Ndemesha, mwenye umri wa miaka 33. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Moholo, na wa pili ni Hashim Ndinodia alimaarufu Barasayed au Morinho mwenye umri wa miaka 28, vijana wadogo sana. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Digodigo na wote kwa pamoja wanatoka katika tarafa ya Sare. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali teule ya wilaya ya Ngorongoro ya Waso DDH ikisubiri uchunguzi wa daktari. Niseme mtandao wao ni mrefu, tutawasaka bila kuchoka usiku na mchana, popote pale walipo, hata wakitoka nje ya nchi. Tunao Interpol na tunao mahusiano mazuri, lakini niwatake washirika wao kujisalimisha kwa jeshi la polisi au kituo chochote mara moja. Hatutakuwa na muhali na watu hawa. Nilisema, wahenga walisema polepole ndio mwendo. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha, kasi yetu ni spidi 100. Wakipanda juu ya mti hatutawasubiri chini. Tukiwasubiri chini watashuka lini na ni nani atawashusha? Tutawafuata huko huko juu, na tukishindwa kuwafikia juu tutawatungua waje chini. Wale ambao wamekimbilia kwenye mapango, ninasema kwa dhati, ule msemo kwamba alioko kwenye pango msubiri kwenye shimo nje, hatuna muda wa kusubiri. Tutawapeleka tear gas ndani ya mashimo, ndani ya mapango, na sisi tuna vifaa vya kudhibiti tear gas, tutawafuata huko huko. Salama yao ni kujisalimisha ili haki ambayo haki ni kwenda katika mikondo ya kisheria ifanyike. Mwisho, nipende kutoa pongezi nyingi kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ushirikiano wanaotupa hasa katika kuwatambua na kuwachenjua wahalifu